Rifazamashekerebesandarabosa. Aha. Yombo. Yombo, Yombo, Yombo. Wapi panaitwa Yombo? Yombo unapafahamu?
Yes, naishi Yombo.
Unaishi Yombo. Can I prophesy? Rifazamashekerebesandabo. Yeketerabasandabashekerebesa. Ninakuona wewe siku hii ya Jumanne. Bwana asema hivi. Bwana anena na moyo wako waziwazi hivi. Bwana amenituma niseme na wewe hivi. Enenda kabisa utafanikiwa. Nenda kaanzisha utafanikiwa. Nenda kafanya utafanikiwa. Nenda katafute kazi utapata. Nenda katafute ajira utapata. Nenda kaanzisha biashara utapata. Rafadhamashekelebes. Unanifahamu mimi?
Nimekusikia unabii kwenye redio.
Kwenye redio.
Yes.
Tushai kuonana?
Hapana.
Leo ni mara yako ngapi kuonana mimi?
Mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Unaamini kuhusu unabii?
Yes, na
Can I prophesy? Ninaona katika ulimwengu wa roho. Siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne. Milango imefunguka. Milango imefunguka. Milango saba imefunguka. Njia saba zimefunguka. Mipango yako saba imefunguka. Can I prophesy? Ha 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 ha. Hey hey, wo wa. Rimasataba. Rikataba kerebe sandabosha. Rapapapa. Rekete basha tarabo santabashe. Karaba santabo. Yekere boshanda. Ripakata. Can I prophesy?
yes.
Ninaona unaendesha gari, una drive gari, lakini ukiwa ndani ya ile gari una mawazo mengi. Ninakuona mawazo yako ni kubadili hiyo kazi ukiwa ndani ya hilo gari. Okay. Ninaona gari, unafahamu maana gari?
Yeah, nafahamu kwa sababu nashughulika sana na magari.
Unashughulika na magari,
Yes, huwaga natengeneza sana magari.
unatengeneza sana magari, lakini professional yako inakwambia hautaki hiyo kazi.
Yeah,
Okay, refer. Oh. Naiona Jumatatu imefunguka katika jina la Yesu. Naiona Jumatatu unafanikiwa katika jina la Yesu. Naiona Jumatatu yako. Pokea. Kuna mtu Jumatatu una appointment naye. Ni kweli au si kweli?
ni kweli.
Ngoja nikueleze. Una mpango wa kubadili hiyo kazi. Ni kweli au si kweli?
Nataka nitafute sehemu nyingine.
Unataka kubadili hiyo kazi sehemu nyingine.
Yes.
Nikupe mwelekeo wa kazi.
Yeah, nipo.
Aha. Aha. Ninaiona siku ya Jumanne kuna watu watatu Bwana ameinua kwa ajili yako. Wametumwa wakuletee pesa mkononi taslim kwa jina la Yesu. Can I prophesy? Rifadhamashenterebo santarabo kantaba kerebe santabashe. Haya, naiona anga ya Jumanne iko wazi. Naziona njia saba Jumanne zimefunguka. Na waona wafalme saba wanakusujudia wewe siku ya Jumanne. Naziona taarifa saba siku ya Jumanne zinawasili kwenye simu yako. Habari njema. Futa viatu vyako. Futa na mikono yako. 1, 2, 3, 4, 5. Asante.
Nenda kapate kazi ndani ya wiki hii. Can I prophesy? Kuna baadhi ya mapepo hayaondoki bila kuniinamia. Lazima ukubali kuinama chini yake. Hayo ni mapepo ambayo yanajeuri. Yenyewe yanatakiwa command. Hapo ukishika viatu vyangu, nguvu ya Mungu inaingia. Ghafla unaiendea safari ya kinabii. Aha. Aha, aha, aha. He, ha, ha, hu, ha. Lima, mama, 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 mama. Can I prophesy? Can you, ha? Mm-hmm. Aha, ha, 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 ha.
Zoom, daddy, zoom.
Mm-hmm. Mm-hmm. Muhammad. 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 Jina la baba yake sijui. Njoo. Njoo. Can I prophesy?
Yes.
Ha, hasuba nikaza malezi. Aha, nakuona, nakuona. Huu mwili wote, sawa. Mwili wako wote. Kuna kamba zimepita, zimebana mishipa yako. Na katika ulimwengu wa roho unapokuona physical body una maumivu kwenye mwili wako ambao maumivu hayo hayatoki pasipokuwa na neno nitakalokupa leo.
Oh yes.
Can I prophesy?
Go deeper, daddy.
Unanielewa mimi?
Nakuelewa.
Unanielewa? Kwenye mwili wako kuna nini?
Najikuta tu na vitu kupungua tu katika hali ya
Na unasikia nini kwenye mwili wako katika upunguaji wako?
Kuna maumivu kwenye tumbo na sehemu za kifua na kichwani.
Oh yes.
Na kichwani.
Glory to God.
Aha, aha. Aha. Naiona Jumatano yako. Naiona Jumatano yako. Naiona Jumatano yako. Sikiliza neno la Bwana. Bwana asema hivi, Jumatano yako itakuwa imeanza hivi. Itaanza hivi. Itaanza mapema ukiwa na furaha. Utaamka ukiwa na furaha kubwa sana. Hey! Ya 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 kanta wa kerebe santabo. Unaiona furaha ya Bwana iko juu ya moyo wako. Moyo wako umevikwa furaha kubwa siku ya Jumatano. Namuuliza Bwana, hii furaha ya nini? Bwana ananiambia kuna habari njema inakuja kukufikia kabla ya saa 6 mchana. Na macho yako yatakuwa yanacheza namna hii. Bwana ananiambia atakuonesha jambo siku ya Jumatano ambalo litaushangaza moyo wako, na moyo wako utakunjuka na kutetemeka na kufurahia habari ambayo malaika ameleta kwako. Yeah! Jumatano yako sio Jumatano ya maadui zako. Jumatano yako utawaseta maadui zako mkono wako wa kuume. Jumatano yako utawakanyaga maadui zako kama mtu akanyagavyo matope. Wewe ni katapila juu ya maadui zako. Can I prophesy? Afya yako inakurudia. Afya yake inamrudia. Afya yake inamrudia. Mishipa yake inarudi sehemu yake. Damu yake inapita sawasawa. Maumivu ya kichwa yanaondoka. Maumivu ya kifua yanaondoka. Maumivu ya tumbo yanaondoka. Yeye ni mzima. Can I Tayari kupokea upako ulioko juu yangu leo? Mko tayari kuchukua sehemu ya roho yangu leo? Ah, ya. Aha. Aha. Nimekuelewa. Aha. Aha. Hebu sema Yesu ni mweza.
Yesu ni mweza.
Hebu sema Yesu ni mweza.
Yesu ni mweza.
Hebu sema Yesu ni mweza.
Yesu ni mweza.
Hebu sema Yesu anafungua.
Yesu anafungua.
Jumatano naona upepo wa mashariki unavuma upande wako. Naiona kaskazini inatoa upande wako. Naiona kusini inatoa upande wako. Naona magharibi inatoa upande wako. Na kuona upo katikati ya kijinga cha moto. Maadui zako wakikutazama siku ya Jumatano hawakuoni wewe, wanaona moto umezunguka maisha yako. Wewe ni moto. Aha. Nipe chupa moja maji. Kunywa pale, wakati wa shuhuda utanipa kila kitu ulichoniambia, masikio, kila kitu. Nenda pale kaka. Kapona tayari. Kunywa yamalize. Kunywa tu taratibu, huku unasikiliza neno la kinabii. Aya. Kuna baadhi ya mapepo hayaondoki kwa sababu umepiga kelele toka, lakini anaondoka kwa sababu unakunywa maji ya uponyaji. Spiritual water. Baadhi ya mapepo yanajua kwamba hakuna haja ya kuishi ndani ya huyu mtu kwa sababu kuna kitu kimewekwa ndani ya haya maji kisicho cha kawaida.